Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kipengele cha HMG Buku. Leo tunaangazia kipande cha kitabu cha Nuhu ndani ya kitabu cha Enoki. Kipande cha kitabu cha Nuhu ndani ya kitabu cha Enoki. Baada ya siku kadhaa, mwanawe Metusela akamchukua Lameki mwanawe, naye akaja na mimba akamzaa mwana. Na mwili wake ulikuwa mweupe kama theluji na nyekundu kama kuongezeka kwa lozi, na nywele za kichwa chake na kufuli kwake kwa muda mrefu zilikuwa nyeupe kama pamba, na macho yake mazuri. Na alipofunua macho yake akainua nyumba nzima kama jua, na nyumba nzima ilikuwa nyepesi sana. Na hapo akainuka mikononi mwa mchungaji, akafungua kinywa chake, akazungumza na Bwana wa haki. Na baba yake Lameki aliogopa, akakimbia akamwendea Metusela babaye. Akamwambia, nimemzaa mwana wa ajabu tofauti na mwanadamu, na anafanana na wana wa Mungu mbinguni, na asili yake ni tofauti na yeye si kama sisi, na macho yake ni kama mionzi ya jua, na uso wake ni utukufu. Kwa maana ndogo tu hapa, watu weusi ndio waliokuwepo duniani kipindi hicho. Kama huyo mtoto aliyezaliwa hapa alikuwa ni mweupe, basi kipindi hicho akina Adamu akina Nuhu walikuwa ni watu weusi. Na inaonekana kwangu kwamba yeye si kutoka kwangu, lakini ni kutoka kwa malaika, na mimi nina hofu kwamba katika siku zake ajabu inaweza kufanyika duniani. Na sasa baba yangu, nipo hapa kukuomba na kukusihi uende kwa Enoki baba yetu na kujifunza kutoka kwake ukweli, maana makao yake ni kati ya malaika. Wakati Metusela aliposikia maneno ya mwanawe, akaja kwangu mpaka mwisho wa nchi, kwa sababu alikuwa amesikia kwamba nilikuwa huko, naye akalia kwa sauti kubwa. Nikasikia sauti yake, nikamwendea. Naye akamwambia, tazama hapa ni mimi mwanangu, umekuja kwangu. Naye akajibu akasema, kwa sababu ya sababu kubwa ya wasiwasi nimekujia kwako, na kwa sababu ya maono ya shida nimekaribia. Na sasa baba yangu unisikilize. Kwa Lameki mwanangu amezaliwa mwana ambaye hana kama yeye, na asili yake si kama asili ya mwanadamu, na rangi ya mwili wake ni nyeupe kuliko theluji, na nyekundu kuliko bloom ya rozi, na nywele za kichwa chake ni nyeupe kuliko pamba nyeupe, na macho yake ni kama mionzi ya jua, na alifungua macho yake, na hapo ikaangaza nyumba nzima. Hicho ni kisa ambacho alikuwa akisimulia baba ambaye aliitwa Enoki. Akasimama mikononi mwa mjomba, akafungua kinywa chake, akamtukuza Bwana wa mbinguni. Na babaye Lameki akaogopa, akakimbia kwangu, wala hakuamini kwamba yeye alitoka kwake, bali alikuwa mfano wa malaika wa mbinguni. Na tazama, nimekuja kwako ili unijulishe ukweli. Na mimi Henoki nikamjibu nikasema, Bwana atafanya jambo jipya duniani, nami nimeona hayo katika maono, na kukujulisha kwamba katika kizazi cha baba yangu Yaredi baadhi ya malaika wa mbinguni walivunja neno la Bwana. Kumbe hapa tunapata kuona wazungu ni uzao wa malaika waovu. Sikia, mtoto kazaliwa mweupe ni tofauti na hao waliopo pale, na Enoki anasema huyo ni uzao wa malaika waliovunja neno huko mbinguni. Na tazama, hufanya dhambi na kuvunja sheria na kujishughulisha na wanawake na kufanya dhambi pamoja nao na kuoa baadhi yao na kuzaliwa na watoto. Nao watazaa juu ya nchi sio kwa roho bali kwa mujibu wa mwili, na kutakuwa na adhabu kubwa duniani, na ardhi itafutiwa na uchafu wote. Naam, uharibifu mkubwa utakuja juu ya dunia yote, na kutakuwa na gharika na uharibifu mkubwa kwa mwaka mmoja. Kumbuka hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kabla ya gharika la Nuhu kutokea. Lakini hii kumbuka, baada ya kizazi cha malaika ambao ni weupe kuja duniani, ndio maana gharika likatokea. Na mtoto huyo aliyezaliwa kwako atasalia duniani, na watoto wake watatu wataokolewa pamoja naye. Wakati watu wote walio duniani watakufa, yeye na wanawe wataokolewa. Na sasa amwambie Lameki mwanawe kwamba huyo aliyezaliwa ni kweli mwanawe, akamwita jina lake Noa, kwa kuwa ataachwa kwenu, na yeye na wanawe wataokolewa kutoka kwenye uharifu ambao utawajia kwa sababu ya dhambi yote na uovu wote ambao utaangamiza dunia wakati wake. Na baada ya hayo kutakuwa na haki zaidi kuliko yale yaliyotanguliwa kuanza duniani. Kwa maana najua siri za watakatifu, kwa maana yeye Bwana amenionyesha na kunieleza, na nimewasoma katika habari za mbinguni. Lakini upande wa pili, ama wenzetu wanaita the other side. Na nikawaandikia juu yao kwamba kizazi kitapotea mpaka kizazi cha haki kitatokea, na uharifu umeharibiwa, na dhambi hupita kutoka duniani, na kila aina ya wema huijia. Na sasa mwanangu, nenda ukamwambie Lameki mwanaye kwamba mtoto huyu aliyezaliwa ni kweli mwanaye, na hiyo siyo uongo.
Na Methusela aliposikia maneno ya babaye Enoki, kwa kuwa alikuwa amewaonyesha kila kitu kwa siri, akarejea akamwita jina lake Nuhu, kwa maana ataifariji dunia baada ya uharibifu wote. Hiki ni kitabu cha Nuhu ndani ya kitabu cha Enoki. Kutokea hapa HMG, kipengele ni HMG Book.